بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko katika nukta ya malengo ya malezi ya Qur'ani ya kijamii, na tulikuwa twaelezea kwamba malengo kama wanavyozungumza wataalamu wa nyanja za malengo huwa yako na ziwango na mustawayat. Twaanza lengo la juu alafu twateremka kulingana na vile tutakavyokuweza kugawanya. Tukasema kuna wengine wamefanya zigawanyo ziwili, wengine wameweka malengo aina, yani wameweka sakafu tatu za malengo, wengine nne. Tukiisoma Qur'ani twapata nini sisi? Tumenena kwamba tukiisoma Qur'ani twaona kitu cha kwanza, kuna kitu chaitwa al-ghayatul nihaiya, ni lengo la mwisho, au wengine wanasema al-ghayatul quswa. Malengo mengine yoyote, ibada, sijui qurba, shukuru, kama zitakavyokuelezwa, yote yataka kutupeka sisi kwenye lengo moja peke yake la mwisho, naye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye twatoka kwake na yeye twarudi kwake. Na katika kulielezea lengo hili nimewaambia mwanadamu akimbilia mahusiano na Allah, mahusiano yale yazungumzwa kwa lugha nyingi katika Qur'ani. Mara nyingine yamezungumzwa kwa lugha ya iman, man amana billah. Mara nyingine yazungumzwa kwa lugha ya ubudia, wama khalaqtul jinna wal insa illa. Kwa hivyo tukanena ibadatu Allah, al-imanu billah, ibadatu Allah, zote hizo ni ndia za tupeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingine ikazungumziwa kwa neno al-qurba, qurbatan ila Allah au zulfa, kama aya nilowasomea jana katika sura Sad aya 25. Mwenyezi Mungu atuambia faghafarna lahu dhalika wa inna lahu indana lazulfa wa husna maab, tukamsamehe yeye na hakika yeye kwetu sisi anamkuruba, anamkuruba na Mwenyezi Mungu. Mara nyingine hii ya ukuruba, hadithi maarufu naitwa Hadithul Quds, ambayo ameieleza hata al-Imamu al-Bukhari kwamba mwanadamu mja wa Mungu Hawati kunitekelezea faradhi zangu, yani mambo ya faradhi, swala nini. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea katika hadithul qudsi ile akanena, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Baada ya kufanya mambo ya faradhi akaengeza sasa, akawa bado atakamkuruba wangu yo, yataqarrabu ilayya bin nawafil, kwa mambo ya sunna. Akaengeza sasa baada ya faradhi swala za sunna, akaengeza baada ya faradhi saumu za nini, za sunna, wa hakadha katika kila ibada akawa yuwapanda tu, kila ukifanya zile ibada Mwenyezi Mungu asema yataqarrabu ilayya, aja karibu yangu, mpaka afika wakati napopataka ni hapa, hatta uhibbahu, mpaka afika wakati Mwenyezi Mungu asema atakuwa katika wale ni wapendao, ni katika wale ambao wapendwao na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani hata yanala mahabbati, kwa lugha nyingine, mpaka hufika daraja akapata mahaba yangu. Sasa ukipata mahaba ya Mungu, ndugu yangu, ukaweza kuilelea nafsi hii kwa faradhi na kwa sunna, ukaikurubisha, ni safari ndefu hii, ndio inaitwa safari ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu hii. Ukifika hapa, angalia athari zake. Mwenyezi Mungu asema fa idha ahbabtuhu, sasa aingiapo ikawa mimi nimempenda, kuntu sam'ahu, hubadilika nikawa sikio lake. Si kwamba Mungu hubadilika akawa sikio, waliyadhu billah. Nitakuja kuwaelezea maana yake. Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi, hubadilika mimi nikawa ni sikio lake analosikia nalo. Wa basarahu alladhi yubsiru bi, na ni mato yake anayoonea nayo. Wa yadahu allati yabtushu biha, na mkono wake ambao autumia kushikia na kunyoshea. Wa rijlahu allati yamshi biha, na guu lake ambalo analolitembelea. Wa insaalani, na popote atakapokuniomba, la utiyannahu, hakuna radi. Dua yake ni nini? Hairudishwi, ntampa tu. Wala inistaadhani, na popote atakapokuilinda kwangu, la aadtuhu au la uidhannahu, nitamlinda. Angalia matunda ya ataqarrubu ila Allah. Nini maana Mungu kubadilika kuwa sikio lako? Nimewaambia si Mungu kwamba atabadilika awe sikio. Ni maana ukishakuingia katika mahabbatullah hutasikia isipokuwa alitakalo Mungu ulisikia, hutaona isipokuwa atakalo Mungu ulione, hutonyosha mkono isipokuwa atakapo Mungu ufanye nini? Unyoshe. Hutoinua hatua guu lako isipokuwa, yani utakuwa katika harakati zako na sakanati zako na nashati zako zote watembea katika daira ya anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utafika wakati ukitakacho Mungu hukiitika. Kitakacho kwa Mungu atakupa. Pengine atakupita kwenye suala, hata akiomba kumdhulumu mtu mwingine, huyo hawezi tena kuomba dhulma, kwa sababu huyo ashakuwa Mungu ndio mato yake. Sharti uiangalie, hii ni stage ya mwisho. Ndio wale wenye kunena wakanena, inna lillahi ibadan idha aradu arada. Mwenyezi Mungu anawaja wafikia kiwango wakitaka Mungu hutaka, wakitaka wao na Mungu hufanya nini? Hutaka. Lakini ni waja gani? Ni wale ambao wamefikia kiwango cha ukuruba na mahaba ya Mwenyezi Mungu, hawataki isipokuwa limrithishalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akanena, inna lillahi ibadan idha aradu arada. Hii ni katika onwani ya qurb. Onwani nyingine Mwenyezi Mungu ameitumia ni alhayatu tayyiba, katika mahusiano na Mwenyezi Mungu. Mungu atuambia katika Suratu Nahli aya ya 97, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan Tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Yoyote atakayekufanya mambo mema, mwanamume au mwanamke, tutampatia kitu kinaitwa alhayatu at-tayyiba, maisha mazuri. Tazkia. Nazipita mbio mbio, nitarudi hizi. Katika ndia za kuungana na Mwenyezi Mungu niliwaambia jana ni tazkia. Na ndio utaona aya mathalan Suratu Tauba aya 103, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim, tukua katika mali yao sadaka. Kwa nini? Lengo nini? Iwatahirishe na iwasafishe. Kwa nini watahirishwe? Kwa sababu wataka kuwa karibu na nani? Na Mungu. Na ndio utaona sisi hata ile swala ambayo ni moja katika kuwa karibu na Mungu, tumeambiwa tusiande kuswali mando mpaka tutafute utahara. Wewe ukatawadhe, kama una janaba ukaoge janaba, kama nguo yako ina zile najisi uifanye nini? Uitahirishe, ujizowezeshe kwanza kwenye tahara ya kimada. Ingawa lengo si tahara ya nguo, lengo si tahara ya mwili, lengo tunataka kufika kwenye taharatun nafs wa ruh. Tahara ikiwa nafsi na ruh, ndio unapopanda katika maratibul qurba ila Allah, ukaingia sasa katika ziwanda za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya kukutana na yeye. Alfalah. Takuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kadha wa kadha katika Qur'ani ametuambia lengo kubwa ni mufike kwenye falah, mufike kwenye fauz. Mfano Suratul Baqara twaisoma kila siku hii. Mwenyezi Mungu baada ya kutuhisabia wale watu wenye takwa, tuambia yeye alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, sio walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Al-falah. Na haya inshallah ndio nataka niangie. Kwa hivyo tufunge hapa, twende kwenye nukta nyingine hiyo. Lengo la kwanza la yu ambao kwa mustalahi wa Kiarabu tutaliita ni alghayatun nihaiya, lengo la mwisho ambao malengo mengine yote lazima yatupeke hapo katika malezi, katika barnamiji zetu ni nini? Ufupisho ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah sawa. Sasa utatumia al-imanu billah, ibadatullah na al-qurbu min Allah. Almuhimu ni Allah. Aha. Sasa baada ya Allah tini yake sasa yaendeleaje? Kwa wale walosoma kidogo tu elimu za idara, wanakwambia kuna kitu huitwa takhtit, kuplan. Siku hizi utakuta kila kitu kabla ya kufanya lazima kuwekwa nini? Plan. Na ile plani haiwekwi tu, kuna zipimo za kitaaluma zinatumiwa katika kuweka ile plan, na kuna khatawat ilmia zinazofuatwa, hatua za kielimu, utaanda wapi, utakwenda wapi. Ndio ile wakasema utaweka ru'ya kabla huja plan, utaweka vision, ambao vision kwa lugha ya kufanana, sitaki kutumia misamiati ya huku kwenye Qur'an, kwa lugha ya kufanana ndio hii tunaoita sisi alghayatun nihaiya. Ingawa vision huwa ya miaka 5 ama ya miaka 6 kwenye plan, hakuna zaidi au miaka 7. Sisi huku yetu ya khalidina fiha, haibadiliki ni hiyo hiyo min adama ila yaumil qiyam. Lakini utaweka vision ambao vision ile ndio ya kupa wewe taswira ya mwisho unapotaka kufika kupitia plani ile, ulipo Au utokapo ulipo na wataka kwenda wapi baada ya miaka 5. Aha, ushaweka vision. Basema baadaye utaweka nini? Risala, Kiarabu asema mission. Sasa vision ni Allah. Aha, risala yani mission ya kutufikisha, ndia ya kutufikisha kwenye ile vision ni ipi? Nimewaonesha. Waweza kunena al-imanu billah, sio ibadatu Allah, al-qurbu min Allah. Zote hizi ni nini? Ni mission. Kisha baada ya hapo, katika mbinu za planning wasema utakuja kuvunda sasa ile mission yako, utaivunda kwenye kitu kinachoitwa al-ahdafu al-amma au al-qadaya al-istratijia. Utaivunda kwenye malengo makubwa sasa. Taban nimewaambia kwa wale waliosoma hizi elimu ni rahisi kuyaelewa maneno, kwa wengine kidogo yatawasumbua. Mathalan, tutukue kituo hiki, twataka kukiwekea plan kituo cha muasasa mathalan ya miaka 5. Tutaweka ruya, twataka kukifikisha hichi kituo paka hapa. Kitafikaje paka hapa? Mission yake ni hii, na ile mission itakuwa imekusanya. Tutaibreak sasa ile mission, tuiwekee mathalan katika kazi tunazopanga kuzifanya hapa za kutufikisha pale. So hapa malengo ni nashru ad-dini al-islami wa bina'ul mujtama'il islami. Hiyo ruya. Tunataka kujenga jamii ya Kiislamu na kutangaza mafundisho ya Kiislamu. Kaif? Utabreak sasa. Kwanza taalimu dini lislami, weka hadafu amu hiyo ya kwanza. Pili, taalimu ulumi alasriya, weka hadafu amu ya ngapi? Ya pili, elimu za kisasa. Tatu, atablighu walmauidha walirshad, weka hadafu ya ngapi? Ya tatu hiyo. Nne, al-i'lamu wa tasjili wa nini, kwa sababu haya mambo lazima yawe yatakuwa yana support ya nini, ya utangazaji na kusambazwa. Weka hadafu hiyo. Umepata ngapi hapo? Kila hadafu ni department hiyo. Tupo jamanini? Kila hadafu imeshakupa nini? Department. Kwa hivyo sasa wewe una madaris dinia ambayo yafanya kazi kutumikia hadafu ya kwanza, taalimu ad-dini al-islami. Pili, una madaris akademia yatumikia hadafu yako ya pili ni nini? Nashrul ulumil asriya. Tatu, una masala ya tabligh. Tabligh ya kusanya nini? Misikiti, maktaba, hizi zote zaingia katika muassasatu nini? At-tabligh. Nne, una zombo za habari, una department ya habari. Tano, mathalan yaweza kuwa pia katika kazi za taasisi zenu ni takdimu khadamat ijtimaiya min riayati al-aitami wal fuqara. Ukaweka hadaf insani yataka branchi hizi, ndio ninazoziita alqadaya alistiratijia au wanazoziita al-ahdafu al-amma. Ushatoka kwenye vision, twamtaka Mungu. Aha, tu break sasa. Ahdafu ziko ngapi? Istratejia. Nafikiri tumeelewana sasa vizuri. Ukizibreak zile, ndio kila hadafu ya kupa nini? Ya kupa department. Kisha na kila hadafu ya zati ni yake ahdafu zake, na kila ahdafu zinazozaliwa ndani yake inakupa baramij amalia, kazi za kufanya sasa. Maana sasa mfano umekuja, nataka hadafu ya kutangaza dini, kwa hivyo tuweke madaris. Kwa nini tuwezeka madaris? Madaris pia nazo zataka kuvundwa. Sasa haya mambo ni ijtihadi sasa, kwa kadri ya ufahamu wa kila mwanachuoni kuifahamu Qur'an.
Huyu ninayetaka kumnukuu yeye asema, ninapoyasoma malengo yote ya Qur'ani, mbali na lile kubwa tuliwata tushalimaliza, sio tunataka kuja haya ya stage ya pili. Mimi nikiyasoma kuhusu mwanadamu, sitaki kuzungumza kuhusu ulimwengu, sababu sisi tunazungumza kumlea mwanadamu, napata ahdafa ama ni nne peke yake, yani za breki kwenye department ngapi? Nne kwa lugha za kiidara, na kila moya katika hii nne yazaa ndani chini yake mamia ya malengo. Tupo vizuri sana. Kivipi umezipataje nne? Kwa sababu hii si taasisi utaiweka utakavyo wewe. Hii imewekwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Wewe wataka kutuambia Mwenyezi Mungu mambo yake ni manne. Asema nimeipata kwa kisma mantikia ambayo haikubali kuzaa chawanyo cha tano. Kivipi? Asema mwanadamu ndiyo mihwar, tunataka kumlea. Mahusiano ya mwanadamu yako aina ngapi? Mahusiano ya mwanadamu yako aina ngapi? Sikilizani kwa makini, mtayafahamu, si mambo magumu. Mara twamwangalia mwanadamu katika mambo yafanyao, chochote ukifanyacho hapa duniani, chochote. Mfano sasa yao, umetoka nyumbani kwako ama kazini kwako, umetaharaka, umekuya paka hapa msikitini, kilokuweta ni nini? Hii haraka ina msukumo, tanaambia ni dini, yani ni Allah. Kwa hivyo alokuweta hapa ni nani? Ni Allah. Umetoka wewe, umekwenda dukani, umekusanya senti, umenunua nguo, umenunua mafuta mazuri, nini lengo? Nini? Nafsi. Nafsi yapenda zuyina linnasi, sio kila mtu apenda raha jamani, na kwamba hapendi hapa inue mkono. Mwenyezi Mungu asema zuyina linnas, kila mtu apenda mambo mazuri, urembo, jamal, vazi, nyumba mzuri, chakula kizuri. Kwa hivyo inaukusukuma kufanya mambo yale, wewe ukatoka asubuhi ukang'ang'ana ukaangata magunia nini? Wampenda sana mkeo. Hata ule mke wampenda kwa sababu ya nafsi. Kuna kitu pale wakipata charudi charidhisha nini nafsi yako. Waila kama alikuwa mkungia kuangaliana tu nyumbani, hakuna angelikwenda kuitia dharubuni sampuli ile. Sijui tumeelewana vizuri sana. Sasa mwanadamu ukimsoma katika harakati zake na mahusiano yake, mara utampata ni mahusiano yake na nani? Na Allah. Iweke ya kwanza hiyo. Mara utampata ni mahusiano yake na nafsi, iweke hiyo ya ngapi? Ya pili. Mara utampata ni mahusiano yake na mwanadamu, iweke hiyo ya ngapi? Ya tatu. Mara utampata ni mahusiano yake na nature. Sasa hizi ziumbe zingine, ng'ombe wataka kumla, sio ng'ombe, wataka maziwa yake. Nyuki wataka nani? Asali yake. Bahari wataka nini? Samaki wake. Ardhi wataka maadini yake, wataka patroli yake, wataka gesi yake, wataka makulima yake. Kwa hivyo pia kuna maslahi kati yako wewe na nature, tabia. Lile jabali wewe una maslahi nalo, walitumia, walivunda, walitoa bloki wa kufanya nini? Waja kujenga nyumba. Ile bahari waitumia. Kwa hivyo mwanadamu azungukwa na mahusiano mangapi? Manne. Billahi alaikum, kuna la tano latoka hapo? Umebakisha kitu hiyo? Hakuna. Ndio akasema ni qisma mantiqia hasria, hakuna chawanyo cha tano. Ima ni mahusiano yake na Mungu, au ni mahusiano yake na nafsi yake binafsi ye mwenyewe, au ni mahusiano yake na wanadamu wenzake, au ni mahusiano yake na ziumbe wengine wasokuwa nani? Wanadamu. Na katika mahusiano haya manne yote mwanadamu hahitaji malezi ya kufundishwa jinsi ya kumanage mahusiano haya, na hii ndio mukhtasari wa maisha yake katika dunia. Mukhtasari wa maisha yako yote katika dunia ni zitu hizo zinne.
Ni vipi utameneji mahusiano yako na Mungu? Ni vipi utameneji mahusiano yako na nafsi yako? Ni vipi utameneji mahusiano yako nawe mwenzako awe ni mano, haqul walidi wal walad, takuja hapo. Mwenzako awe ni mkeo, huququ zauji wa madha wa zauja zitakuja hapo. Mwenzako awe ni babako, huququl abin, au ni mamako. Mwenzako awe ni jirani yako, kutakuja haki za jirani. Mwenzako awe ni rafiki yako, kutakuja haki za rafiki. Mwenzako awe ni Muislamu mwenzako, kutakuja haki za nani? Za Muislamu. Mwenzako awe ni kafiri, kutakuja haki za asokuwa Muislamu katika kuishi naye. Paka mahusiano ya madola haya yote yaingia kwenye hii pati ya pili, haqul insani maa ghairihi. Imetoa kitu hiyo. Haqul insani maa Allahi, ibada zote zaingia hapo. Kuswali mbe na Mungu, kufunga mbe na Mungu, kuhiji mbe na Mungu. Na kuna zingine jamani, ni pole zisiwatanganye, zagonga huku na huku. Waweza kupata moya yaingia katika ya kwanza na ngapi? Yeah. Hata kwenye takhtit, kwenye plan, wakati wakitengeneza yale malengo na wakibreak, huja pia wakaona kwamba hapa kituoni tuna library. Library wenye tablighi waitaka kuitumia kwa sababu yatumikia malengo ya nini? Ya tablighi. Library wenye madrasa, wenye hauza pia wafanya nini? Waitaka kwa sababu pia iko katika kutumikia malengo ya library. Wenye skuli pia watafanya nini? Wataitaka. Kwa hivyo katika dini pia kuna baadhi ya baramij za gonga pande mbili ama pande tatu zisiwatanganye. Zaka mathalan, zaka ni ibada kwanza, ni mahusiano ya mwanadamu na Mola kwa sababu Mungu amenamrisha nitoe zaka, ukatoa. Lakini zaka pia ina dauri katika mahusiano yako wewe na nani? Na wenzako. Sisi tumeelewana vizuri sana, pamoja na kwamba ni ibada na haidhuru hiyo. Na hapa sitaki kuwatia dipu ndana sana kwenye fiqh, ndio kuna mjadala leo baina ya ria na kutanganya malengo. Si kila ria mnayoiona nyinyi ni ria kidini. Mfano, joto kweli, jua huwaka kweli siku za joto, na dhuhuri imefanya nini? Imeingia. Ukenda ukatawadha, lengo la kutawadha ni nini? Ha? Kuswali. Lakini yale mai yakiingia kwenye uso wako hukuburudisha ama hayakuburudisha? Ha? Huburudisha ama hayaburudishi ile joto? Sasa ukana mmesikia raha wallahi nilipoingia na mai, udhu wako umebatilika? Tukwambia hukutawadha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sijui tumeelewana vizuri sana jamanini. Haukuharibika udhu wako. Kwa nini? Mimi nimetawadha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwani ukitawadha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mbeeni ya kizuka mengine, mimi huambia wanafunzi kila siku watokao masafari wakaya kusoma, mwambia wewe lengo lilokueta hapa ni nini? Lengo ni kusoma. Umeona kuna nafasi ya kibarua ya kushona kofia, itakuwa husomi? Naona mimi hapa peke yangu sina mzazi wa kumtegemea, na nao masaa mawili matatu kwa siku naweza kuketi kafanya nini? Kashona kofia. Na nikishona kofia ile itanipa riziki yangu. Sasa itakuwa hakuya kusoma. Lakini alipotoka kule nyumbani, alitoka akilini mwake nkushona kofia ama nkusoma? Sijui umeelewana vizuri sana. Wewe ulipotoka utokapo uenda uchoni kutawadha, ulikuwa uenda kutawadha, uenda kuburudisha. Lakini ulipotawadha yale maji yalikuwa baridi pale birikani yameketi, ukasikia raha, ukanena. Kwa hivyo hakuna tatizo mara nyingine kama mtu waswali na ukiswali wasikia raha, watu wakakwambia bwana umeswalisha uzuri leo, wallahi sauti mzuri. Haiyawa ni ria kidogo, tusifanyeni haraka kuzipeka ibada kwenye nini? Kwenye ria. Sijui tumeelewana jamani vizuri. Ria ni kutoka ulipoanda, Mungu hako kwenye hisabu yako, wewe uenda kuswali kwa sababu yeo kuna zaka uwawanywa msikiti fulani.
Siku zote hatukuoni pale msikitini. Umenielewa? Kwa hiyo kumetoka twari kwamba msikiti fulani sasa jamaa waswalio, hapo kuna tatizo. Tusipanue sana. Mumezielewa jamaa hizi angoli nne? Sasa hizi angoli nne ndio tutazitengenezea, tutaziita baada ya ile lengo la ghaya la mwisho ni Allah. Tukibreak tini twaja katika al-ahdaful amma, ziamkue al-ahdaful istratijia ni ngapi? Ni nne. Na waomba subra, taishika moya baada ya moya katika haya malengo manne, na kila moya itatuteremsha kwenye baramiji zake. Kwa hivyo tukishika kuisherehe moya usisahau ile nyingine, ukaiunganisha, na usifanye haraka kuhukumu. Ndio wale niwaambia wale waniulizao masuala mwanzo mwanzo wa darasa wasubiri, hizi tu zitakuja kuungana zo wenyewe zishikane. Kwa hivyo nimewaambia kuna malengo yanaozingatia mwanadamu mahusiano yake na Mungu. Kuna malengo yanaozingatia mwanadamu mahusiano yake na nafsi yake. Kuna malengo yanaozingatia mwanadamu mahusiano yake na wanadamu wenzake. Kuna na malengo yanaozingatia mahusiano ya mwanadamu na ziumbe wengine, nature kwa jumla, isokuwa wanadamu. Tuanze ya kwanza, wanaziita al-ahdafu tarbawiya fi ma yataallaqu birtibati al-insani bi khaliqihi, malengo ya kimalezi yanayohusiana na mahusiano ya mtu na muumbaji wake. Sisi tunataka kuilea jamii, sisi tunatafuta mfumo wa kuilea jamii. Kitu cha kwanza, na kariri sana jamanini hapa, kitu cha kwanza, ikiwa wataka jamii iliyolelewa kwa mfumo wa Qur'ani, ni lazima priority ya kwanza ya jamii ile ni kujengwa mahusiano yake na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kabla hujaipa teknolojia, kabla hujaipa elimu, kabla hujaipa maendeleo, kabla hujajenga majumba marefu, kabla hujaingia kwenye mabriji na nini na mabarabara na mai na umeme, haya yote yatakuja baadaye kwenye mahusiano ya nne yake na nature. Tupo vizuri sana. Kitu cha kwanza kijenge mahusiano yake na Allah, kwa sababu maendeleo yote yatakayokupangwa kwenye hii jamii yategemea ubinadamu wa mwanadamu unayempangia maendeleo yale. Wa ila, ndugu zangu, ina maana gani utengeze mii, utie na mataa ya ghali barabarani, kisha uhitajike kukodisha mawatchmeni wa kuzilinda taa zinazomuonesha ndia mwanadamu anayekuja kuzijepa? Sijui mmenielewa vizuri sana. Mumeona tofauti ya kuwa na teknoloji na elimu kukakosekana dini, yani kukakosekana ubinadamu? Pangwa mikakati kila aina. Katiba iliyoandikwa hii ya Balgai sio huitwa, ni katika katiba besti ulimwenguni kwa zipimo za binadamu. Imekuja na ugatuzi Kenya, kumeteremka mamilioni ya pesa katika nini, katika kaunti, lakini Mkenya amejengwa kuyapokea maendeleo haya na kuyadhibiti na kuyathamini. Sijui tumeelewana vizuri sana. Siku moja niliwatolea kile kiswa cha Sini katika karne za nyuma cha China, kwa kipiganwa sana China, China ile ya zamani. Sasa wakaketi wale mabongo ya kistrategy, ndio likajengwa lile linaloitwa kuta la Sin al-Azim, kuta kubwa la China lile lilozunguka China yote. Lengo nini lile kuta? Ni kuilinda China isivamiwe. Mwaka ule ilojengwa kuta ilivamiwa mara tatu.
Ile miaka iliyokuwa hakuna kuta ilikuwa ikipigwa mara moja, tokea mara mbili. Hakuna mwaka ilivamiwa zaidi China kama baada ya kujengwa lile kuta. Bakaketi na hakukuvundwa hata bloki moja. Wakapiga hesabu wale, ndio wakatoka na ule usemi kwamba China makosa ilofanya ilifikiria kujenga kuta kabla ya kumjenga Mchina atakayekulinda lile kuta. Alikipewa shilingi 100 tu. Alikipewa kama zile muzionazo 50 zitokao barabarani kulindwa shababu. Maziona nyinyi? Bajeti ya serikali huweta bilioni ngapi kuilinda hii barabara na shababu? Kisha wewe huimaliza ile bilioni yote kwa senti ngapi? Shilingi 50. Tabani sifahamike makosa kwamba sote ni shababu, lakini tujalie sasa na katika wale wapitao watoa shilingi 50, kuna na gari moja ilikuwa imekuya itukuzie na silaha. Kwa hivyo ataka senti ngapi? Shilingi 50. Sasa yale malori yote na magari yote na zifaru zote na gharama zote zile zote zimekuja kupotea pesa kwa sababu ya shilingi ngapi? 50. Kwa nini? Kwa sababu yule mlinzi anaotakikana ailinde hii nchi hajajengwa. Na hajengwi kwa kupekwa training. Hujengwa uzalendo wake anapowaona wakubwa wake pia mwazalendo na maraisi wake mwazalendo, lakini atakapokuona kuandia yu ni uwizi mpaka kushuka tini, na yeye amebakiwa na nini? Atatukua makuti, ndio kilobakia. Hapa sasa ndio nataka tufahamu jamani vizuri. Jamii ya Kiislamu tusipigane mno kuwapa vijana elimu nyingi. Nifahamu ni vizuri, mimi ni katika watu hupiga mayowe sana maendeleo ya kielimu, ha? Tusifanye ni bidii sana kuwa na sijui tuna nini ngapi, ikiwa huyu mtu hatujamuunda kuwa ni mwana hii jamii na ana utungu na hii jamii na ni Muislamu katika hii jamii, tutashindwa. Pale muwasikiapo wazee wetu wakituhadithia hadithi mukafikiri ni kama alfulela ulela. Si alfulela ulela, kwamba watu walikitoka wakishindika mlango. Kwani wakati ule alikuwa hakuna vijana? Kwani wakati ule alikuwa hakuna barobaro? Kwani wakati ule kulikuwa hakuna wahuni? Niwaambia kila siku maneno haya. Kwa nini wahuni wale walikuwa hawangii kwenye ile milango hata isotiwa kufuli? Ilikuwa ukishindikwa tu mlango. Pengine ukimpigia uke jiranini, hey, mwana fulani ni yao ndao, utasikilia kwa usito wa moyo. Pengine umetoka Tundani huko, umetoka wapi? Nenda Matangani mwanangu. Ntilia na mito mlango wangu. Moshindika. Wengine wakifunga ukuti kama alama na ungongo ukia kuonesha kwamba hako amefanya nini? Ametoka. Mwasikia, mwaona mambo yale kama nini? Yo billahi alaikum, bata kushindika. Mlango ulonao hautoshi kama hujaongeza na wagrili nde yake. Bamlinda nani? Poleni. Hawakuwetwa kutoka nde, wafanyao mambo yale majority ni nani? Ni sisi, tukiambia na ukweli. Kuna mwingine. Hata mwingine akiingia hapati ushujaa kama hatuoni sisi twamshangilia. Sasa ina raha gani maisha hayo katika jamii? Hapa ndipo nataka tuje katika masala tunaanza kumjenga mwanadamu. Kwa hivyo tuje katika lengo la kwanza, kumjenga mwanadamu mahusiano yake na Mungu. Tuibreki kwenye mambo mangapi? Nitakupa kama mambo wakati utakaponikundukia, mambo manne matano hivi. Kwanza, mahusiano yetu na Mungu, ala kila mtu ajaribu kuhudhurisha katika akili yake. Tufikiri pamoja. Wewe wafikiria nini mahusiano yetu ya kwanza baina sisi na Mungu? Kitu cha kwanza ni nini? Ha? Maarifatullah. Kabla ya chochote, kabla ya imani, kabla ya ibada, kabla ya shukr, Kabla ya takwa haina maana yoyote kama hujamjua unayetaka kumshukuru. Haina maana yoyote kama hujamjua unayetaka kumwabudu. Haina maana yoyote kama hujamjua unayetaka kumwamini. Hata kuamini mwanzo ni lazima kuwe na nini? Na maarifa. At-tasdiqu far'u at-tasawwur. Ndio khutba ya Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib mando mando wa Nahjul Balagha, nena awwalu dini ma'rifatuhu. Awwalu dini ma'rifatuhu, kitu cha kwanza katika nini? Katika upande hunu wa mahusiano yetu na Mungu. Huu upande wa mahusiano yetu na Mungu huitwaje? Upande wa kidini. Ndio hiyo awwalu dini ma'rifatuhu, wa kamalu ma'rifatihi at-tasdiqu lah, wa kamalu at-tasdiqu bih tauhidu, wa kamalu tauhidi al-ikhlasu lah. Na kumuyua kikamilifu ni kumwamini, stage ya pili. Na kumwamini kikamilifu ni kumpwekesha, ukamfanya hana mshirika. Na kumpwekesha kikamilifu ni kumfanyia amali zote kwa ajili yake bila ya kumtilia riaa. Na kumfanyia ikhlasi kikamilifu ni kumpokonya sifa asostahiki. Ameendelea sasa hotuba yake, lakini ninapopataka mimi ni hapa, awwaludini ma'rifatuhu. Kwanza jamii ya Kiislamu iwe na barnamiji ya kwanza tukitaka kujenga mahusiano ya jamii yetu na Mungu wao, wamuyua Mungu. Kumuyua Mungu vipi? Kila mtu anakuambia naam, tumuyua ni Allah. La, kumuyua Mungu kwa kina, kwamba Allah upo na huna shaka kwenye uwepo wake wewe. Allah ni alim, wajua maana ya ilmu yake, ni qadir. Na hii ndio ilmu inayoitwa ilmu al-kalam sasa, ama ilmu al-aqaid. Muone jamani, nimewambia kila lengo ya teremsha na tini barnamiji kabisa. Sasa hapa ndio pataka pawe na ilmu al-kalam na ilmu al-aqaid. Na pengine watu wengi katika nyinyi ufahamu tumerudishwa madrasa. Mahala tulipokosea pamoja ni hapa, mambo yalipobadilika. Na naomba leo kama kuna watu, na sitaki suala la kurudishiwa mpira, tusiteze bao la komwe. Umeelewa? Maanake mara nyingi unapozungumza majukumu katika jamii, wa swala sasa, nyinyi mmepanga nini ustadhi? Si nyinyi mmepanga nini, tumepanga nini sote. Tumeelewana vizuri sana, si jukumu la mtu mmoja. Zamani kabla hazijaingia hizi skuli ilikuwa ni nadira nadira, na mimi nazungumza kwenye mii yetu jamanini, sizungumzi kila mahala, huku makwetu ni nadira kupata kijana hakupita madrasa, hata angalau pengine amesomeshwa mpaka faslul khamis angalau au mpaka faslu sadis, nadira kabisa. Kwa hivyo ile misingi fulani ya kuelimishwa ya dini, mbali na zile madrasa zilikuwa na mapungufu yake, lakini kulikuwa kazi ikifanywa nini, ikifanyika. Kwa hivyo ilikuwa takriban ukitukua generation ya miaka 50 kurudi nyuma, utapata wote walipita kwenye daura ya kusomeshwa dini wamepata. Lakini baadaye tukaja ikawa Jumamosi na Jumapili. Na zamani ilikuwa ukiwa chumba cha kwanza mpaka cha tatu hurudi saa 8. Kwa hivyo saa 8 ulikuwa ukirudi wapi? Chuoni na madrasa. Na magharibi kuna nini? Kuna juzu. Tumekwenda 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 mpaka tumebakishiwa Jumapili peke yake. Hata Jumamosi sasa imekuwa pia kuna tuition, magharibi imekuwa kuna tuition, saa 8 pia kuna nini? Kuna tuition. Tumebakiwa na juma ngapi? Jumapili peke yake. Imekwenda wengine mpaka hiyo Jumapili. Kwa hivyo kizazi ambacho tuamiliana nacho sasa hivi, asilimia kubwa hakikupitia kwenye malezi ya nini? Ya madrasa, asilimia kubwa. Suluhisho nini?
Mara nyingi sisi tutapiga mayowe tu, skuli zatumaliza, madrasa hakui tena watu, hujatoa suluhisho, wewe walia. Ukiendelea kulia haiwi nini? Haiwi suluhisho. Ukiitisha mikutano ya wazazi, wazazi mmenipokonya mpaka Jumamosi, imebakia Jumapili tu, na zikifungwa skuli usafirishwa wote, ndo ule ndo kupelekwa kwa shangazi yake. Huja nini? Suluhisho ni moya katika mambo mawili, na yawezekana kuweko na la tatu na la nne, ndio yafikiria mimi. Moya ni hizi system zilizokuja za integration, ingawa hazijafika kwenye kiwango cha integration inavyotakikana, na hakuna kitu kiandacho kikakamilika. Zataka support kwa jamii, zataka kuboreshwa, zataka mabongo ya kuketi kuyapanga yale mambo. Lakini leo mimi nazungumza kwa experience. Imeonekana natija kubwa ambazo nimewahi kuzungumza katika prize giving kadhaa hapa. Sisi tumesomesha madrasa, walimu wenzangu wajua hawa. Juzi Sheikh Ali Umar Kombo hapa katika hafla akitupa takwimu kutoka 1990 ngapi? 4 mpaka 2021, shahada tulozitoa zote za thanawia zilikuwa ni ngapi? 400 na kitu. Shahada zote za vijana wamezomaliza thanawia ni 400 kwa miaka 20 na ngapi? 27 sijui. Kidogo sana. Igawanye wewe 400 kwa miaka yote hiyo, ni maana kila mwaka wewe watoa shahada ngapi? Kuanzia 2012, sikilizani vizuri hizi takwimu, 2012 ndio sisi tumeanza kuwafanyisha vijana mtihani wao wa mwisho wa dini wa primary. Mpaka mwaka huu shahada zimezia kupita 500. Sisi tumeelewana vizuri sana. Vijana waliotukua shahada ya mutawasitwa kwa mamia, yani wametoka na elimu ya dini kwa kiwango cha nini? Cha marhala ya mutawasitwa. Na kutoka 2017 secondary mpaka nini, pia ukija utaziona ni double ya kazi ya miaka 27, kazi imezofanywa kwa miaka 10 ama 15. Mbali na quality, mbali ni kina nani, kuna hesabu nyingi hapo, na bila ya kukejeli na bila ya kwamba ya kukataa wageni. Lakini leo mkija kwenye madrasa, si hapa Swafa, si Riadha, si kwinginepo, utakuta asilimia 70, 80 mpaka 90 wa mali zao wakapata shahada, si vijana wa kutoka kwenye hii jamii, ambao kwenye integration 100%, 100%, mia kwa mia ni vijana watoka kwenye jamii hiyo hiyo moya. Kuna mapungufu mingi, ni zitu zataka kufanyiwa kazi, zataka kuboreshwa, lakini imethibitisha. Na mimi nimetoa hesabu yangu, na hapa kuna nyingine, sitaki kutaja watu majina, pia nendani mkachukua hesabu zao. Leo kuna skuli hapa Lamu karibu 3-4 zafuata nini mwongozo huu, Mombasa, Malindi. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, na hii nawaambia sana watoto wasomao university, na nitawapa tajruba yake, nimeifanya Tanzania, hapa sina tajruba nayo. Hapa nilitaka kuifanya sikupata respond kabisa. Kuna jamii, hakuna mtu hata mmoja alikuwa kuniitika. Min al-asaf. Nitakuwa kuambia nilifanya nini. Hawa watoto wanaosoma primary na secondary ambao hatuwapati kwenye madrasa, tutengeneze wanaziita short course. Si lazima waje madrasa, kutengenezwe nini? Short course ziankue za likizo. Mfano hawa wamefunga sasa hivi hawa mpaka mwezi gani watarudi maskuli? Wengine ufungwa Oktoba mpaka Januari, Oktoba mwisho mwisho. Vijana wakaketi miezi miwili mitatu huzurura mwini. Shekhe, miezi miwili peke yake, mimi nakwambia miezi miwili peke yake, na ukanipa vijana ambao wako level ya secondary school na university, Sharti mfahamu hayo ni mabongo aina gani. Si mabongo ya kuketi kusomeshwa ibara mbili kwa siku, faslu hiki nchawanyo, kwamba yeye atakuwa hayashika. Kwa hiyo ashaiva kiakili, akatengenezewa program ya kisawa sawa kwa masaa 3 tu kwa siku. Aweza, sikwambii kuwa mwanachuoni, kukava kile ambacho amekikosa kujengwa nacho kama Muislamu katika jamii. Na nimeyafanya Tanzania mambo haya. Tanzania kuna rafiki yangu mmoja na marafiki zake aitwa Abdul Wahid, asili yake ni Mpemba. Wao wameanzisha grupu ya kudili na watoto wa university na wa high school. Ilikuwa kila skuli zikifungwa wakiandaa kozi kama hizi. Mimi nimeshiriki mara kadhaa kama lecture katika zile kozi lecture, hususan upande wa aqaid. Huu ni upande naozungumza mimi. Na nataka kufika hapa nawaambia nini? Na nimekwenda kuketi na vijana nilipowapa uhuru kuuliza. Sababu sasa pale nipa nikupe. Nilikuja kugundua wana tashwishi nyingi katika akili zao, hawajapata ujasiri watazitawanya wapi kuhusu Mungu. Jamii yetu haiwapi nafasi kuzinena, watarukiwa na watazimiza, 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 itafika wakati mara utasikia mtu mertadi. Tupo vizuri sana, kwa sababu ya mrundiko wa maswali amekosa kujibiwa. Na hiyo mimi niliipanga hapa, awali mwako mashahidi zangu, nilipanga, katengeneza na walimu na syllabus kamili, kaitangaza, kazungumza na dona, kapewa senti ya kuiendesha hiyo program. Kaitangaza kwa miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu alio apply kijana mmoja, tangaza kwenye mitandao, kwenye nini, kwenye nini. Kwa hiyo ndio ile niwaambia jamanini, sisi tuko serious katika haya mambo, ama twapenda tu ku mishono mishono na minini? Na alal asaf, angalia, nilitarget vijana wa form 4 na nikazungumza na maprofesa kadhaa Mombasa na wapi, wakaniahidi bure, wananiambia ustadh, tupe tikiti tu ili nitanganye ndani, huku na wasomesha ile kukava, huku na waekea karia. Watu karibu watatu wanne waliniahidi, wakaniambia tutakuzengelea na wengine, wewe tupe tikiti yetu tu ya go and return ya ndege basi. Na nikazipata senti, kisha nikazirudisha. Hakuya mtu hakutaanda ile wayua na kwetu huwa ni mahodari kuzipiga zile pini sasa. Wale nkina fulani wale, mimi sina lazima uye kwangu, nataka kama hutaki kwangu fanyeni kwa sampuli yenu nyingine. Mimi I have idea. Kama wataka pia nitakupa uitengeneze kisuni uiuze. Kama wewe una hofu sijui kutakuwa na ushia, sijui kutakuwa na nini na nini. Sasa hapa ndipo mahala sisi huchelewa kubadilisha tactics. Tumeelewana vizuri sana. Tung'eng'ene twamtaka mzazi amtoe kijana skuli atuetee madrasa. Hono ni wakati ulipita. Twataka kurudisha vile vile kijana alivyokuwa akia chuoni. Hono ni wakati ulifanya nini? Ulipita. Twapigana bure hapo, twamaliza nguvu kwa miaka mingi. Change, tutengenezeni strategies nyingine. Watengenezwe watoto akili zao, lakini watoto wataka kuingizwa maarifatullahi kisawasawa na kwa lugha ya kisasa wafahamuo na kukompea na theory za kisayansi wanazozipata katika mashule, kwa sababu kule watingishwa akili zao, waharibiwa mifumo ya ufahamu wao. Na hapa ndipo waje maustadhi na wao wachoke, wasije tu ni vile vile tu na kitabu na kufasiri, waje wajue wazungumza na kijana huyu ana tofauti ya kufikiri na kijana yule. Nitasimama hapa, niliwaambia jamanini, haya ni mambo ni lazima sasa tuyateremshe kwenye jamii. Mataka mfumo wa malezi wa Qur'ani katika jamii. Kwa hivyo katika mahusiano yetu na Mungu, kwanza ni lazima tuijenge hii jamii katika maarifatullah. Kaif imewaonesha. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.